Mombasa ambapo wadau katika sekta ya utalii, mashirika ya kijamii pamoja na viongozi wa kidini wameelezea hofu yao kuhusu virusi vya korona. Viongozi hao wameitaka serikali kuweka mikakati zaidi hususan katika viwanja vya ndege na maeneo mengine ya kuingia nchini. Francis Mtalaki anaarifu sasa kutoka Mombasa.
Kisiwa cha Mombasa hutegemea sana utalii. Sehemu kama halmashauri ya bandari ni mojawapo ya maeneo ambapo watalii hutoka pembe mbalimbali huingia, pamoja na kiwanja cha ndege cha Moi. Baadhi ya ndege za moja kwa moja hutua hapa, na licha ya hakikisho kutoka kwa waziri wa afya Mutahi Kagwe, wamiliki na wawekezaji katika sekta ya utalii, viongozi wa kidini hawajaridhika, wote wakitaka mikakati zaidi.
Juzi nilisikia ndege iliingia ina watu hawakuwa properly screened. Maoni yangu ni ndege yoyote ambayo itabeba watu kutoka nje ya Kenya wawe properly screened, na yule atapatikana na virusi basi arudishwe nyumbani kwao, na yule ana hatia, yule ana shida, yule ana ugonjwa, tunamkaribisha nchini Kenya.
Ikiwa tutakosa mafundisho na tahadhari nzuri za kuweza kujitayarisha, tuna wasiwasi kwamba ikiwa janga hili litaweza kufika, ni kwamba wengi wataweza kuathirika pakubwa katika eneo hili la pwani.
Ni hofu ambayo sasa wadau katika sekta ya utalii wanahisi huenda ikaathiri soko la kigeni ambalo hutegemewa sana hasa kuanzia mwezi Aprili hadi Desemba.
Kwa wale wenzetu ambao wameshakuja wako hapa Kenya, tusiwa treat ni kama hao ni maybe wanyama ama kitu ingine.
Tunahisi labda kufikia sasa kuwekuwa na mafundisho mengi, labda habari zaidi, jinsi ya kuweza kutambua hali zile, jinsi ya kuweza kujidhibiti na maradhi yale ikiwa ingeweza kuwa na mambo mengine mengi ambayo tungeweza kufanya kama nchi kuweza kujitayarisha.
Baadhi ya viongozi wa kidini wametaka usafiri wa ndege kutoka maeneo yaliyoathirika kusitishwa kama mojawapo ya hatua, ila serikali imeendelea kusimama kidete kuwa mikakati iliyopo kwa sasa na mipango ya kamati iliyobuniwa ni shwari. Francis Mtalaki, Runinga ya Citizen, Mombasa.